Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi yake kiusawasawa. Muhimu ni chunge kazi yangu, kwa sababu mimi nikikosa kazi basi nyinyi pia mmeungua. Nadhani tumeelewana.
Sawa Inspector. Kwa upande wa utendakazi wetu, hawa unaoona mbele yako ni watu ambao nawaamini sana, na najua kama wewe umekula kiapo na lazima ulinde kazi yako, na sisi vile vile pia tunatakana tulinde kazi yetu ama tulinde katika hii kazi yetu. Kwa hiyo kitu tunakwambia ni kwamba sisi tuko sawa, na sidhani kama kutatokea matatizo madogo madogo hapa katikati tukiwa tunafanya hii kazi.
Sawa. Na kingine, naomba niwahakikishie kuwa kuhusu usalama wa kazi yenu itakuwa thabiti. Mtaishughulikia vile inafaa, na cha muhimu mnafaa kunipea updates mapema, ndio isifikie mahali mmeingia kwa location, mimi labda pengine ni tofauti, alafu tukatatizana kiupande wa arrangement ya hii kazi. Sawa. Na nyinyi wenyewe pia muwe na communication. Sifikie mahali wengine wameenda huko, wengine wameenda huko, na labda pengine kiongozi hana taarifa na mimi sina taarifa, inakuwa pia si bora. So fanikishe kunipea updates mapema ndio tujue tunasonga vizuri.
Sawa. Upande wa communication nafikiri tushapanga jinsi gani ya kucommunicate. Wakati tunaingia location lazima tutakwambia ni tuko sehemu gani na tunakaa kwa muda gani, na baada ya kazi pia lazima tukujulishe ndo ujue jinsi gani utakaposafisha kilichobakia. Kwa hiyo sisi tunajiamini na naona tuko sawa. Na kama ni kuhusu watu ambao wafahamiani nao labda katika hii Ferrari, kunao watu ambao bado hawakufika katika mkutano huu, lakini tunapanga katika siku mbili hizi lazima tuonane nao na wewe ili mpate kujuana.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Ganda,
Yes sir.
hebu nipe habari.
Kuhusu Lulu, najaribu kumfuatilia sana, lakini sijafanikiwa kupata taarifa yoyote. Ila hata hivyo bado niko mbioni na nitahakikisha na kuletea habari zote hapa kikamilifu.
Ni sawa. Na vipi kuhusu Mshipa?
Sasa hapo kwa Mshipa, kuna huyu kijana mwenye nilikuwa nikimuona naye ambaye anaonekana kufanya kazi na hawa mambo ya Niggas Pen. Nimefanikiwa kumkamata na kufikia sasa yuko katika chumba cha mahojiano, na bado nitamfanyia mahojiano, tufanye mahojiano naye na nihakikisha napata ripoti zote kwa kamilifu kuhusiana na huyu Mshipa bado.
Okay. Ni sawa. Angalizo sasa. Nakupa siku hizi mbili. Umfinye na uhakikishe utapata taarifa kamili kuhusiana na yeye na huyo Mshipa. Sawa.
Sawa sawa boss.
Kingine, Kuhusiana na huyo huyo Lulu. Ombi langu ni uhakikishe unapata kujua ni nani anakuwa karibu naye, tena kwa haraka. Niko na jambo langu. Sawa?
Sawa sawa boss.
Naona unaweza kuendelea na shughuli zako.
Asante.
Mshika.
Naam.
Asante kwa kuitikia mwito wangu.
Wala usijali. Niambie ulichoniitia.
Nilichokuitia, kuna kazi nataka unifanyie Mshika, kama hutojali.
Kazi gani?
Kuna mtu nataka umshike umweke ndani.
Mtu ataka nimshike nimweke ndani. Mtu mwenyewe ni nani?
Ni Skanda.
Semaje? Kama sijakusikia hapo.
Mshika, nimekwambia naomba umweke Skanda ndani.
Lengo lako na madhumuni ya mimi kumshika Skanda kumweka ndani ni nini? Unajua nikimshika Skanda nikimweka ndani lazima niwe na kithibitisho chenye kinanifanya mpaka nimweke ndani. Nitaenda mweka ndani na sina hata evidence yoyote ya kunifanya nimweke ndani. How?
Kwa hilo niachie mimi. Mimi najua hutakosa kitu cha kufanya ama cha kuandika pale katika makaratasi yenu pale. We, kazi ambayo nataka unifanyie ni kumshika na uhakikishe Skanda yuko ndani na hawezi kutoka mpaka mimi pale nitakaposema. So tafadhali naomba unifanyie hiyo kazi. Na kuhusu hela wewe usijali. Ama hutaki hela?
Mbona nisitake hela sasa?
Sasa basi fanya kazi. Na kuhusu hela wewe wala usijali. Naomba hela iko nitakupa.
Sister, hebu angalia. Kwa hali hii nani anaweza kataa kufanya kazi yako kweli?
What do you mean?
Don't worry. Utaelewa chenye namaanisha.
Okay. Sio utanifanyia kazi yako?
Kwa hilo usijali. Kumaanisha kazi yako nitakufanyia tena bila wasiwasi wowote.
Ndio.
Deal done.
Tuko maeneo Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo.
Hauoni ama ni nini? Hii njia si kubwa hii jamani, mpaka unigonge. Alafu huku ni mjini, sio kijijini. Kuna magari, kuna mapikipiki, watu ni wengi. Ukipita unaangalia, sio unapita unagonga watu. Unafikiri unaweza afford hii simu wewe? Ungeiangusha screen yake, unaweza nunua hii screen wewe?
Samahani dadangu, sijakusudia kukugonga.
Wewe unaangalia tena unasema kirahisi rahisi tu, samahani, ingeanguka hii simu unaweza kuinunua wewe?
Na ndio maana nilitangulia kukuambia samahani. Samahani sana dadangu.
Tuko maeneo.
Siku nyingine unaangalia, sio unapita pita tu.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta
Hey, dad.
Yo, kama nilivyowaambia jamaa, mzigo umewapatia.
utajuta.
Kila mtu ana mzigo wake, si ndio? Wewe mzigo wako umepata?
Fuli fuli.
Wewe umepata?
Fuli.
Umepata bro?
Ndio.
Sasa sikiza, hesabu ifike. Eh? Alafu huko mitaani muwe makini, askari wako mbio mbio na sisi. Na hatuko tayari kupeana pesa kwa askari sasa hivi. Kwa hivyo kila mtu ujanja akilini. Sawa? Eh?
Haina noma.
Sawa. Una la kusema bro?
Hamna mambo, hilo limeisha hilo.
Eh, na wewe?
Ah, mimi wasemi sana, waelewa mwenyewe.
Na wewe bro?
Cha msingi mahesabu yafike, tutajitahidi.
Yeah. So jamaa, tuchangamkeni, sawa? We are the ni?
Niggas
Niggas pay. We
Niggas pay.
pen.
are the ni?
Niggas
Niggas
Niggas pay.
pay.
pen.
Sure, sure. Jamaa changamkeni, jioni ulete hesabu, poa?
Morali.
Sawa.
Fiti.
Oya.
Patane jioni.
Au sio?
Peleke mahesabu.
Hamna noma.
Si.
Poa. Fuli.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema.
Morali G. Fix sana.
Bila shaka ndio Kibibi.
Ndio.
Kibibi, hapa kuna faili lako, lakini faili hili linaonyesha kabisa lina muda sana hapa. Vipi, uliweza kusaidika?
Hapana.
Kivipi? Hebu nieleze kwanza, ilikuwaje?
Kuna vijana wa maeneo walinivamia na walinipokonya kila kitu. Pia nikalazimika kupeana password zangu zote.
Password
Ndio.
za nini?
Password za bank.
Oh. Labda nikuulize, hii kesi yako nani alikuwa anasimamia?
Afande Mshipa.
Afande Mshipa. Okay. Mimi nataka nikwambie hivi. Serikali jukumu lake kubwa ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo madamu faili lako limeingia kwenye mikono yangu, basi haki yako itapatikana.
Nitashukuru sana kwa sababu kufikia saa hii password zangu nilipeana. Hiyo ni dhahiri kwamba akaunti zangu kufika saa hii hazina usalama.
Ni kweli. Pia hawa wenye walifanya hivi nitahakikisha wamekamatwa na wamefunguliwa mashtaka.
Sawa mkuu.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema.
Kijana, hapa uko katika mikono ya serikali. Nataka uniambie moja, unieleze uhusiano wako wewe na Mshipa ni wa kivipi vipi?
Mshipa naona tu mtaani naye namsalimia tu basi.
Mshipa naye mtaani, nimewafuatilia kwa muda mrefu sana, nimefanya uchunguzi wangu wa kutosha, na ndio maana nikapelekea wewe kuleta hapa, na ukiendelea kunificha, mi naona maisha yako ni kama utakuwa unachezea karata na si mbali utapoteza hapa hapa ndani. Nataka uniambie uhusiano wako wewe na Mshipa, kuna stori gani ndani yake? Kuna jambo gani fiche ndani yake? Ukiniambia tu ukweli, ukinipea maelekezo kamili yenye uwazi na ukweli, basi nitakuachilia uende. Na kama utaendelea kunificha hapa ndani, ndio kutakuwa kikomo chako, ndio kutakuwa mwisho wako. Niambie ukweli, Mshipa mnahusianaje?
Huo ndio kweli nikwambia. Mshipa ni rafiki yangu tu wa mtaani. Sasa hakuna chochote kinachoendelea mimi na Mshipa. Ni hivyo tu.
Wewe ndugu yako wa mtaani? Ndugu yako wa mtaani kivipi? Kuna ndugu wa mtaani? Sikiza nikwambie, wenzako wengi sana wameingia hapa ndani, na kwa sababu ya uongo kama wa kwako wameishia hapa hapa ndani. Sasa Usione mimi nimefika hapa na kuchezea chezea. Tumekula kiapo kwa ajili ya kusambaratisha uhalifu, na huu unaojaribu kufanya ni uhalifu. Kama uko radhi kuona mwili wako ukiteketea ukishia hapa, basi endelea na huo uongo wako na kupea last chance. Nikirudi hapa nataka unambie ukweli, unieleze ukweli mtupu, la sivyo uhai wako tutauzika kwenye kaburi la sahau.
Tuko maeneo.
I'm not your friend, my friend.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo.
Bwana, security siko sawa.
Security tayari. Wale jamaa wanasubiria pale. Vipi mzigo?
Mzigo nimemwambia JD apaka.
Ay, harakishe basi kwa sababu wajua nini? Wale polisi ambao wamekuwa kwa barabara watulinde, sio time yao kaishi.
Sawa, si wajua ni mara kwanza yake lazima, lakini nimemwambia apaka anakuja nayo sasa hivi.
Hii ndo kazi yenye ulikuwa asema.
Mzigo uko hapa.
Hii kazi mimi naona itanishinda.
Takushinda? Sikiza. Mara ukiingia kwa hii kazi lazima umalize, hakuna kutoka. Alafu huko nje hata kusikia hizi story. Chini ya maji. Kio, nini sasa hizi?
Oh, JD.
Naam.
Nafikiri nilikuelezea mapema kuhusu hii kazi. Sasa ni nini? Mbona una Sasa naenda ukapaki mzigo utuletee, maanake mzigo unasubiriwa.
Lakini si hali ile. Jamani.
Sawa? Nenda basi ufanye haraka. Nenda, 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 fanya haraka.
Sasa unaona mida ndio inasonga.
Atazoea. Itabidi tu baadaye nimtoe out kidogo nipunguze mawazo.
Out. Yaani pata kumpeleka out mtoto.
Kwani kuna ubaya? Kazi ni ngumu tunaofanya hii. Kidogo akatotoe mawazo ama
Kio. Nani jimama ulifikisha wapi?
Uhalifu umezidi kukithiri ndani ya maeneo. Na nyinyi mko hapa mnafanya kazi gani?
Agent, kumbuka ulitutuma tufanye uchunguzi, na kufikia sasa bado tuko katika harakati ya uchunguzi.
Kwa hiyo mtafanya uchunguzi mpaka lini? Yaani watu wanaibiwa masimu, nyumba zinavunjwa, wanaibiwa watu, na nyinyi mko hapa, ni kazi gani mnafanya?
Agent Steve, nadhani unafahamu fika kwa watu tunaodili nao si watu kidogo. Isitoshe kwetu sisi kupata ripoti na majibu kamili ya upelelezi wetu tunahitaji muda kiasi, ndio tuende taratibu ili kupata ripoti zote kwa ujumla.
Kwa hiyo sasa mnanifundisha kazi, si ndo maana yake? Yaani kesi zimejaa za uhalifu, nyinyi mko hapa na mnaniambia ati mnataka muda. Mna muda gani ambao mmekuwa nao nyinyi wa kufanya uchunguzi? Si ni mwingi sana. Ni nini mmekileta?
Agent Steve, kumbuka huu uhalifu unaendelea kwa sasa hivi Ni uhalifu mdogo wa kuibiwa simu, kuvunja manyumba, lakini tambua fika kwamba tukishika hawa wahalifu wadogo tutakuwa tumewapatia hawa mambweha nafasi kubwa sana ya kutoa taka. So ningependa utupatie muda tuendelee kufanya uchunguzi, kisha tukipata ukweli kamili tutawakamata wote.
Sikiza niwaambie, hakuna uhalifu mdogo na mkubwa. Uhalifu ni uhalifu tu. Sasa hakutakuwa na maana ya kwamba nyinyi mko hapa na mnafanya kazi na bado watu wanakuja kulalamika kila siku. Nimesema mfanye operesheni yenu, muhakikishe hii uhalifu inaisha. Sitaki kusikia hizi kesi tena. Full stop.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili. Cash money ndo tunatabiri.
Sawa sawa, tutalifanyia kazi na tuko mbioni kuletea ripoti kamili.
Food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani. Maneno ndo kusema, vifua vina hema.
Naweza kuendelea majukumu.
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.
Mshipa,
Naam.
unajua vizuri sheria ya kazi yako.
Ndio.
Ulipitia kiganjo.
Naam.
Unajua taratibu zako zote za kazi. Nataka nikuulize, hicho unachojaribu kutuonyesha nini?
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umeniambia umepitia kiganjo, unajua taratibu zote. Mbona unalea kidevu?
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili. Cash money ndo tunatabiri. Food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani. Maneno ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo,